Kitabu kile cha Kutoka sura ya tatu, sura ya tatu. Tusoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Kitabu cha Kutoka, kitabu cha pili cha Musa, sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hallelujah. Hallelujah. Nasoma katika jina la Bwana. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliokuwa katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, unaposimama ni mahali patakatifu. Na hili ni neno la Bwana kwetu tulilopokea, tuseme amen kwa Bwana Yesu Kristo. Unaweza kukaa katika jina la Yesu. Rivers of Joy International, tuwashukuru kwa ajili ya utumishi wenu mzuri. Asante sana, mpigie Bwana makofi. Asante Bwana, asante Mwokozi. Hallelujah. Tasema kwa kifupi sana somo hili ambalo linahusiana na Campus Night yetu na Campus Night zetu za 2019 zenye kichwa ama zenye theme ya Ignite for God, ama washa moto wa Mungu, washa moto wa Bwana, washe moto wa Mungu ama washa moto wa Bwana. Na habari hii ambayo Roho Bwana alinipa ya kwamba ndiyo itakayokuwa inatuongoza katika theme yetu ya Ignite for God ni habari ya huyu mtumishi wa Mungu mnayemfahamu Musa. Musa, habari yake inaanza tangu sura ya kwanza. Sura ya kwanza, Musa kwanza kabisa, wale Wayahudi waliokuwa Misri, Wayahudi waliokuwa wamekwenda uhamishoni Misri wakimfuata ndugu yao Yusufu kwa sababu ya tatizo la njaa katika nchi yao. Wamekaa miaka mingi chini ya Farao anayemjua Yusufu bila kuwa kuna tatizo. Wamekaa naye vizuri, wametumika naye vizuri, kina Yusufu wamepata kibali kwake. Biblia inasema ya kwamba ndipo akainuka Farao ama mfalme mwingine asiyemjua Yusufu, akawabadilishia zile taratibu za ukaaji wao katika nchi ya Misri kama wageni, kama wahamiaji. Biblia inasema akaja yule mfalme mwingine ama Farao asiyemjua Yusufu, yeye akawa na ajenda nyingine ya kuwagandamiza na kuwaweka katika kongwa na mateso ya kitumwa hawa Wayahudi waliokuwa huko Misri kama uhamishoni. Biblia inasema kwamba akaweka mabwana juu yao wa kuwasimamia na kuwapa maelekezo ya kuwapa kazi ngumu na kuwatesa kwa kazi ngumu, kwa kazi mbaya. Biblia imetumia neno la Kiingereza affliction, yani ni mateso, ni maumivu, ni tatizo. Wakawapa maisha yenye maumivu makubwa katika nchi ile ya uhamishoni. Biblia inasema ya kwamba ndipo Mungu akakiona kilio chao. Saidia kusema amina kwa Yesu Kristo. Sura ya kwanza inasema Mungu akaona kilio chao na mateso yao, Mungu akajawa na huruma juu yao. Na mimi nafurahi sana, sura ya kwanza imenitia moyo hata nilipokuwa nafanya Bible study ya kama kumbe Mungu anaona mapito ya maisha yetu. Kumbe Mungu anaona mateso ya maisha yetu. Na hakuna hata mmoja hapa asiyekuwa na mateso. Sote tuna namna moja au nyingine, maisha yetu yana mateso, yana maumivu, yana majeraha, yanapita katika namna fulani. Lakini habari njema ni kwamba Mungu wetu ni Mungu aonaye. Anaona.
Mme wako anaweza akapretend haoni, mke wako anaweza akapretend kama haoni, watu unaoishi nao wanaweza akapretend kama hawaoni, lakini kuna habari njema ya kwamba Mungu wetu ni Mungu aonaye. In fact amesema vizuri ya kwamba nimeona na machozi yao. Kuna namna fulani tunalia na Mungu. Tunaomba usiku unalia, tunaomba mchana unalia, unaomba peke yako unalia. Biblia inasema ya kwamba nimeona na machozi yao, nimekisikia kilio chao, nimewakumbuka nami nataka niwaokoe. Mungu ni Mungu aliyejaa huruma. Nasema tena, Mungu wetu ni Mungu aliyejaa huruma. Watu wa Mungu, anakuona mama, anakuona baba, anaona mabinti zetu, anaona watoto wetu wa kiume, anamuona mtu mmoja mmoja, kinachokusibu, kinachokutesa, kinachokusumbua, Mungu wako anaona. Anaona. Na uzuri wa Mungu anamwambia Musa ya kwamba na sasa nataka niwaokoe. Mungu ana huruma, lakini huruma yake haishi tu kusema pole, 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 nasikitika, I am sorry, I'm sorry. Mungu ana uwezo wa kuingilia kati na kurekebisha na kubadilisha na kuponya yanayosibu msiba wako. Mungu anaweza akaubadilisha ikawa ni furaha, kikawa ni kicheko na ikawa ni shangwe mbele za Bwana. Sema amina kwa Yesu Kristo. Anaweza Mungu wako. Anaweza Mungu wako. Akamwambia Musa, nataka niwasaidie watu wangu. Sura ya pili, Musa anazaliwa. Amri imetoka kwa Farao ya kwamba watoto wa kiume wote wakatupwe mtoni. Kwa lugha nyingine, watoto wote wa kiume wauawe, kama Herode fulani, kama Herode, roho ya Herode ya kuua watoto. Amri imetoka. Biblia inasema ya kwamba mama yake Musa akamtunza mtoto wake nyumbani, na alipofika muda wa umri wa miezi 3, andiko linasema ya kwamba mama akashindwa kuwa naye nyumbani, alikuwa amekuwa mkubwa, asingeweza kuendelea kuwa naye tena nyumbani. Ikabidi sasa amwambie binti yake ya kwamba nenda kamtupe naye mtoni. Ndugu zangu, inauma sana. Kina mama wana moyo wa huruma sana na wana moyo wa kuunganishwa na watoto zaidi ya sisi akina baba. Mpaka mama anasema mchukue kamtupe mtoni, mchukue kampeleke kamtupe huko. Ni kitu ambacho kinaumiza sana. Ni rahisi kukisoma hapa, tunasoma kwenye makaratasi, lakini huwezi ukakijaribisha kitu hicho, ni kigumu mno. Mama akamtoa, dada akamchukua, sijui kama alikuwa ni Miriam au ni nani, akamchukua akaenda akamweka kando ya mto. Biblia inasema binti Farao akaja kule mtoni. Alipokuja mtoni kule akamkuta yule mtoto yuko pale, mtoto mzuri. Biblia inatumia kwenye Kiingereza cha New King James Version kwamba a beautiful child, yani mtoto mzuri. Bwana akupe uzae watoto wazuri wazuri. Sema Bwana akupe uzae watoto wazuri wazuri. Sema amina kwa Yesu Kristo. Binti Farao amefika, akamwona yule mtoto yuko pale, yuko ndani ya kitunga. Akamuuliza dada yake, huyu mtoto anasema ni mtoto yuko hapa, naweza yule binti asema unaweza ukamchukua kama unataka. Sema tamchukua. Bwana, ngoja niseme kitu kidogo. Unaweza kuwa unapita ukadhani uko peke yako. Mungu huwa anaandaga watu kama malaika kuingilia kati na kurekebisha vitu vyako. Ilikuwaje binti Farao anakwenda muda huo mtoni? Wameenda watoto wengi wamekwisha kutupwa, lakini Musa anakwenda anamkuta binti Farao pale. Mungu alitengenezaje hiyo njia, huo mlango, hiyo connection, hiyo timely, hiyo coincidence? Mungu wetu ni Mungu awezaye kufanya coincidences kwenye maisha yetu. Yaani wakati shetani anajua anamtupa mtoni, yupo binti Farao anasema hautaenda mtoni. Wakati Farao anasema ya kwamba utakufa, anakuja binti Farao anasema hautakufa, utakuja kukaa kwetu nyumbani. Sema amina kwa Yesu Kristo. Napenda sana habari hii. Nampenda Musa, nampenda na habari yake. Biblia inasema ya kwamba ndipo yule binti Farao akataka amchukue. Biblia inasema ya kwamba ndipo akamuuliza yule dada, akasema dada yake Musa akasema, ukitaka nikutafutie mtu wa kumtunza naweza nikaenda kukutafutia, nitamleta mtunze. Lakini binti Farao anajua kabisa akikubali huyu binti kwamba amchukue, na akasema nimetea mtu wa kumtunza, akili anajua kabisa mahesabu yameseti, namleta mama yake mzazi, namleta mama yake mwenyewe Musa, namleta aliyemzaa mwenyewe. Angalia hizo coincidences za Mungu.
Angalia hizo connection za Mungu, angalia hiyo miunganisho ya kimungu. Sema amina, mtu wa Mungu, mchana wa leo. Mwambie jirani, gusa bega la jirani yako, mwambie Mungu wetu ni Mungu wa miunganisho. Anaunganisha vitu na mambo. Sema amina kwa Bwana. Kama nazungumza na mtu, hebu mtu anasikia, sema amina, amina, amina. Kwa hiyo anampa wazo, anajua. Na kuna watu ni viroporopo, unakwenda mwingine angesema au nikamlete mama yake mzazi, hiyo umeshaharibu dili tayari. Naelewa Kristo. Kwa tuna kazi kwa shepu, ninyi ni watu viroporopo sana. Kabla vitu havijatengemaa, na tutesa wachungaji, tunaomba na haribu na vuruga maombi kule hewani. Yule binti anajua namleta mama yake. Wewe ungesema kirokole anadanganya mwongo. Hey, wisdom, hekima. Hekima. Mlete mtu wa kumtunza. Can I get someone to nurse him? Hivi binti Farao anasema, nitafutie. Binti anajua anaenda kumleta mama mzazi. Mtoto yule akakua. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume ni Luka, anasema akapata elimu yote ya Kimisri. Akapata elimu yote ya Kimisri. Maana yake akaelimika kwa elimu ya chuo kikuu cha Misri. Si kama ilikuwa ni chuo kikuu cha Alexandria, maana yake kinatajwa kile chuo miaka mingi katika historia ya kibiblia. Alexandria University ilikuwepo tangu wakati wa Agano la Kale. Ilikuwa ni center education. Ilikuwa ni center education. Nadhani hata mmoja wa wasaidizi wa nabii, kama sijakosea, msaidizi wa nabii Yeremia, mmoja wa wasaidizi wake alikuwa ni mtu wa kutokea huko, alikuwa educated kule, na alikuwa ni msaidizi wake, anamsaidia, ni Mwafrika. Kuna watu wanaona Afrika haitoi contribution kwenye mambo ya kimungu, lakini kama sio Yeremia, ilikuwa ni Isaya, msaidizi wake alikuwa educated Africa, na alikuwa ni Mwafrika kama sisi. Mungu anaipenda Afrika jamani. Nasema Mungu anaipenda Afrika. Kaya kapata elimu nzuri sana, kapata elimu pana sana, akapata elimu nzuri sana. Amemaliza university, na hii ndio nataka niseme leo, sitakuwa na mahubiri marefu. Hii ndio nataka niseme, kamaliza elimu yake vizuri kama tunavyomaliza sisi vyuo vikuu. Tunapomaliza chuo kikuu cha kwanza, unajua anaenda kutafuta kazi. Siku hizi zinasumbua kidogo, lakini zamani ilikuwa kazi ni moja kwa moja. Sasa ametoka chuo kikuu, na watoto wa kifalme hawasomi shule za kata, wanasoma shule za ukweli. Hawasomi elimu za kawaida, wanasoma elimu za sawa sawa. Kama kuna the best university, ndipo mtoto wa mfalme anaenda kusoma best university. Haendi kwenye shule za kawaida. Kwa hiyo mtoto alikuwa amefunzwa vizuri, ana elimu nzuri, ana manners nzuri, ana culture nzuri, anajua elimu ni kitu gani. Kaishi kwenye nchi yenye kujua elimu mpaka leo. Misri wana elimu bora Afrika. Nadhani wanatuongoza, nadhani bara la Afrika. Nadhani wanatofautiana labda sijui na South Africa zinafuatia huko. Huyu mtoto ana elimu nzuri sana, yuko kwenye culture nzuri. Ghafla kwa kusoma elimu amegundua kwamba ni wakati wa watu waliokuwa wameletwa huku utumwani, wamebadilishwa status yao kukaa, wanapaswa warudi kwenye nchi yao, wanapaswa warudi kwao. Tungesoma pale chini ya habari, anasema katika nchi yao, nchi ya Kanani, tawatoa Waamori, tawatoa Wahivi, Waperezi na Wayebusi. Mungu anasema ya kwamba tawatoa ili niwaweke watu wangu pale. Sema amina kwa Yesu Kristo. Tawatoa, Wayebusi watatoka, Wahivi watatoka, hawa wakina nani nani watatoka, watu wangu watakwenda kwenye nchi yao. Kasoma na ajenda inamwelekea Musa, anaona hapa Mungu ananituma ni mimi, huu ni wito wangu, hii ni huduma yangu. Ngoja mnasema, mimi nakumbuka wakati nasoma nilipokuwa chuo cha ardhi pale, mimi nilikuwa mwenyekiti wa TAFES. Kwa nilikuwa nashinda na ubiri ubiri titi titi, niko IFM, niko wapi, niko wapi na ubiri ubiri. Mrambo nakumbuka Mrambo. Nilikuwa nashinda na ubiri ubiri. Riri, riri, na ubiri ubiri na ubiri ubiri. Yaani situlii. Kazi yangu ni kuhubiri, niko huku, niko kule, na ubiri na hubiri na ubiri. Na wanachama wangu wa TAFES pale kwenye fellowship, yeye hafanyi chochote. Ukimgusa bwana hata fellowship huja anasema na test. Wale ambao tumepitia shule nakumbuka. Yaani utajua washirika wasio na wokovu wa kweli wakati wa test. Si, wakati mwingine sisi tunaacha test tunaomba tapewa special. Yeye anasema na test week mwezi mzima haji fellowship. Musa ana elimu bora.
Anaacha elimu. Biblia inasema akaacha kuitwa mtoto wa mfalme, akaenda kuungana na ndugu zake kule machochoro. Na kuna watu mnaitwa na Mungu hapa, degree zenu zinawadanganya. Mimi bwana engineer, mimi bwana accountant, mimi bwana architect, mimi bwana lawyer, mimi bwana advocate, siwezi kwenda kumtumikia Mungu. Wewe tulia, Mungu akikuita sema nipo hapa Bwana. Akatoka akaenda mara ya kwanza, attempt yake ya kwanza kwenye sura ya pili, akamkamata Misri. Alimkuta Misri anampiga Mwebrania, anampiga Mwebrania. Alipomkuta anampiga Mwebrania, Musa akamkamata, alikuwa na nguvu, akamkamata, akamkunja, akampiga, akamuua yule Misri, akamfunika kwenye udongo, akaondoka zake. Musa akili yake inamwambia hakuna anayekuona, hakuna aliyekuona. Ghafla anasikia polisi wametangaza Musa anatafutwa na polisi. Kila kituo cha polisi Musa anatafutwa na polisi, anatafutwa na picha yake iko pale, kama alikuwa na wakati wa utaratibu wa picha, picha iko pale, anatafutwa na polisi. Wameandika na tumaelezo pale chini, aliwahi kukaa kwa mfalme, aliwahi kusoma chuo kikuu fulani, hivi na hivi na hivi, ukimuona popote toa taarifa polisi. Musa akatoka akaenda Midian. Amekwenda Midian kule akakaa miaka 40 Midian, kaoa, kaanza familia, kaoa mtoto wa kuhani ule wa Midian, mataifa, sio Mwebrania. Umataifani, Myahudi alikuwa haoi mtu wa kimataifa. Lakini umewahi kufika mahali ukapigwa na maisha ukasema ke sera sera whatever will be will be. Umewahi kufika hapo? Hello Wakristo, kama kuna mtu ambaye anasema mchungaji unaongea na kusikia, hebu nipeni mrejesho hapa. You are talking to me, pastor. If I'm talking to you, sema pastor, you are talking to me, pastor. Unajua unachagua tu kwa sababu uko kwenye season fulani. Kuna season huwezi kuchagua. Kitakachokuja mbele yako ni hicho hicho. Huyu kijana akasoma degree nzuri, huyu kijana akakulia Ikulu, akakulia Uswazi, sio mtaani, sio mtoto wa mtaani huyu. Kacha yake ni nyingine. Umewahi kusoma na watoto. Mimi nisoma high school Pugu. Wakati nasoma Pugu ni wakati alikuwa anatawala Mzee Mwinyi. Akarudisha watoto wa mabalozi. Alikuwa anarekebisha uchumi wake Mzee Mwinyi. Akarudisha usome hapa Tanzania. Wengine wakaitwa Pugu. Na mmoja nikaona bweni moja inaitwa Umoja ile. Yaani hata hajui hata majani ya chai. Ile tunaenda kusoma saa 5 saa 6 usiku tunakuwa na tunani tu chai chai kidogo. Hata majani ya chai mtoto hajui. Yaani amezoea raha. Unaelewa ndugu ninachokizungumza? Wakristo, kama no, if I'm talking to somebody, say yes pastor, you're talking to me. Talk to me pastor. Hajui hata majani ya chai. Sasa huyu ni Musa amekuja huko. Hizi sio vya kujifanya. Kuna watu nawajua maisha yao ni ya kawaida ya chini sana, lakini ukimwona anajikweza. Hivi naongea kitu hapa saizi eh? Kiingereza hajui, lakini ukiongea naye hataki kuzungumza Kiswahili. Unamwona anavyoboronga Kiingereza, unasema wewe basi Mungu akurehemu tu. Hakijui Kiingereza. Lakini kuna watoto wanajua Kiingereza na waongee Kiingereza. Niambie ni Wakristo. Musa hakuwa na fake. Musa alikuwa real, kakaa ikulu, kasoma elimu bora. Na ameishia kwenda huko Midian, anachunga mifugo ya baba mkwe wake Jethro. Huyu mtoto alisomeshwa kuwa mtawala, kiongozi, kuwa mtu mkubwa, mfanyabiashara mkubwa, anafuga, anachunga mifugo, wala sio ya kwake, ni ya baba mkwe wake. Anapambana na sijui makondoo, mang'ombe, ni mbuzi yenye vurugu vurugu, ndio anakimbizana graduate. Mimi nije niseme kitu kidogo kama baba tu, ndugu zangu. Maisha yakichange, nawe change tu. Maisha yakichange, change. Amen wa Kristo. Eh? Change, change. Change. Change negative nawe assimilate, adapt, change, move nayo. Exchange is positive, basi neema yako songa mbele. Kuna Kiswahili sijui ni cha Kiha hiki najua. Kujikankalika hiki ni Kiha, sio Kiswahili. Hiki ni Kiha hiki hapa nataka kupotea hapa sasa hivi. Nisamee wa Kristo. Nisamee sana Kristo.
Kujikankarika maana yake ni kujikweza na yani unaforce vitu, unalazimisha vitu. Usijikankarike. Mwambie jirani usijikankarike. Kama unapokea sema amina kwa Bwana. Na Musa akaadapt yale maisha, kaanza familia yake, anaishi tu maisha ya kawaida, ng'ombe nini, na sio kwamba ni mstaarabu sana kule, maisha yake vizuri. Ghafla akiwa amesha adapt, ameshazoea maisha ya kawaida ya chini kabisa, huyo Mungu tena kwa njia ya malaika na kuita tena. Mungu ni wa ajabu sana. Rahisi sana mimi ningesema kama Musa, kama Mungu nijaribu uliponiambia mara ya kwanza haikuweki, sitaki hayo mambo tena. Usiende kunidhalilisha tena. Tusiende kuaibishana tena Mungu. Niache, nimeshazoea maisha yangu ya kawaida, nimeshazoea kukaa na mifugo yangu, ming'ombe ng'ombe, hii mikuku kuku ndio maisha yangu na familia, simple life, mimi niko okay. Lakini Mungu anasema, ndio maana ikabidi Mungu aende kwa moto. Na ndio maana tunataka moto katika campus night yetu. Taka moto kwenye campus night yetu. Mungu akaenda kwa moto. Anaangalia moto na shangaa. Anaangalia moto na shangaa. Anaangalia moto na shangaa. Anataka kujongelea, Mungu anasema, usijongee kwanza. Vua viatu, maana mahali unapotaka kukanyaga ni nchi takatifu. Ni nchi safi, ni nchi takatifu. Anasema nchi takatifu, vua viatu vyako kwanza. Akiwa pale Mungu anamwambia sasa nataka unaenda kumwambia Farao watu wangu waondoke waende kwenye nchi niliyokuwa nimewaahidia ya baba zao. Amewataja pale Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kataja genealogy pale. Wote nataka uende ukawaambie kwamba ni wakati wa kutoka. Mwambie Farao, nenda kauzungumze na Farao mwenyewe ya kwamba nataka watoke. Mimi nakuombea Mungu mbinguni atoe directives kuhusu maisha yako. Maelekezo ya Mungu, maelekezo ya mbinguni, maelekezo ya mbingu yaje kwako. Kama namtaka, nataka, naelekeza, nasema, Mungu anatamka tamko fulani juu ya maisha yako, juu ya hatima yako, juu ya familia yako, juu ya keria yako, juu ya ndoa na familia yako. Bwana ateme neno, hata anapohubiri sasa atamke neno kwako. Musa akaanza kusema, Bwana mimi Bwana sijui kuongea tena, nikienda ndugu zangu wale, unajua Myahudi mpaka leo ni mtata, sio mtu wa kumchezea. Mpaka leo sio mtu wa kumchezea Myahudi. Anasema mimi nikienda wale watanikubali, halafu kwa Farao mimi kule ni wanted. Mungu anasema mimi nitakwenda pamoja nawe. Mungu wewe mbona sijui kuongea? Ngoja niwaambieni, Mungu haiti watu ambao wamekamilika, anaita binadamu wa kawaida kawaida kabisa. Na vimapungufu vyetu tumeitwa na Bwana, na vimapungufu vyako unaitwa na Bwana, na mapungufu vyake ataitwa na Bwana tu. Sema nenda, taongea naye, nitakupa maelekezo. Anainuka anakwenda kumtii Bwana. Mungu anampa na watu kumsaidia kina Aaron na wengine. Anakwenda kwa mfalme na anatoka na watu, anawapeleka mpaka kule Yordani. Nafikia mwisho wa kazi yake, ni wakati wake kurudi kwa Bwana. Ngoja niseme vitu vitatu na nitakuwa nimemaliza mahubiri yangu. Cha kwanza kabisa nataka niseme ya kwamba tunaposema juu ya washa moto wa Bwana, washa moto wa Mungu, washa moto wa Roho Mtakatifu, tunazungumza juu ya Mungu anawaita watu kwenye kazi yake. Wito. Mungu anataka watu. Ngoja niwaambie, Mungu ana fedha, Mungu ana nini, Mungu ana kila kitu, lakini mwisho wa kila kitu anamtaka mwanadamu. Anakutaka wewe, ananihitaji mimi, anatutaka sisi binadamu. Mpango wa Mungu wa kwanza ni wewe. The first plan of God is you, is a human being. Mwanadamu ndiye mpango wa kwanza wa Mungu. Anaacha mbingu, Yesu anamfuata mwanadamu. Anapotaka kufanya kazi anamwambia Musa nakuhitaji. Niko hapa mchana, unataka niseme na kanisa. Bwana anakuita. Wengine ni kwa mara ya kwanza, wengine ni kwa mara ya pili, hata kama ni kwa mara ya tatu na nne, Bwana anakuita. Si sauti ya Bwana. Sema kama Musa, mimi niko hapa Bwana. Nipo hapa Bwana, nitumie Bwana. Niko tayari, nitumie utakavyo, upendavyo, ujuavyo Bwana, niko tayari. Mungu anataka kina baba, kina mama, mabinti, vijana, tujitoe kwa kazi yake. Ni kweli wengine mtaitwa kuwa na kwenye maeneo, sio lazima wote tuwe wachungaji.
Wengine mtakuwa wafanyabiashara, wengine mtakuwa ni wanasiasa, wengine mtakuwa ni wahubiri, wengine mtakuwa ni watu wa michezo, wengine mtakuwa ni watu wa burudani, mtakuwa ni watu wa sanaa. Atatuita kwa namna tofauti tofauti, tusilazimishe. Tutamtii Bwana, tutafanya kulingana na neema aliyotupa na wito aliyotupa na vipawa alivyotupa na karama alizotupa. Usilazimishe, usiforce, usianze kumwigilizia mtu mwingine, mwache alivyo, na wewe baki vile vile ambavyo Bwana amekutengeneza na utumikie Bwana kwa utukufu wake. Narudia kusema ya kwamba ignite for God. La kwanza, Bwana anawaita watu, au Bwana anaamsha wito ndani ya watu, au Bwana anachochea wito ndani ya moyo wako. Pokea wito utokao kwa Bwana. Zaidi ya kusema amina kwa Yesu Kristo. Jambo la pili, Musa kama alijiondoa ama alifukuzwa kutoka huko Misri, kutoka ikulu, akaenda kukaa huko Midian, whatever. Lakini nachokijua ni kwamba alitoka kwenye maisha mazuri Musa, akaenda kwenye maisha ya chini sana. Akaenda kwenye maisha ya chini sana. Kutoka kwenye familia ina maana nzuri, familia ya kisomi, familia kila kitu kinakuwa kuna mtaalamu wa chakula, mtaalamu wa nini kwa familia. Unajua first families ndivyo zinavyoishi. Hasa Musa amejikuta ghafla yuko mahali ambapo hakuna sijui kuna huyu, kuna nini, kuna nani, kuna nini, maisha ya chini kabisa. Kwa lugha nyingine amepoteza nyumbani pazuri, nyumbani palipokuwa bora, nyumbani palipokuwa pana thamani. Yuko anaishi maisha ya kawaida ya chini kabisa. Kitendo cha Mungu kumwambia vua viatu, nasema kwa sababu uko uweponi mwangu, kina maana kubwa sana kwa Musa. Kwa sababu Myahudi kabla ya kuingia nyumbani anavua viatu. Ni kama Waarabu, watu wa Middle East ndivyo wanavyofanya, Mashariki ya Kati, wanavua viatu ndipo anaingia ndani. Na kama wengine wanakuwa na mtumwa ambaye kazi yake ni kuosha miguu wageni wanaoingia ndani wanapokuwa wamevua viatu, sababu wakati wao walikuwa hawana magari, wanavaa sandals, wakivaa viatu vile vya wazi watakuwa na vumbi kabla ya kuingia ndani. Kuna servant atakuwepo, mtumwa atamosha miguu halafu aingie ndani. Kitendo cha Mungu kwa njia ya malaika katika kijinga cha moto, anasema vua viatu vyako, upo nyumbani kwa baba yako. Unajua nyumbani kwa baba ndipo kwenye uwepo wa baba. Anasema vua viatu kwa sababu nao uko kwenye holy ground, maana yake upo uweponi mwangu. Nyumbani kwa baba ni uweponi mwa baba. Narudia tena, uweponi mwa baba ndio nyumbani kwa baba, na nyumbani kwa baba ndio uweponi mwa baba. Sema amina kwa Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba umehangaika vichakani, umehangaika vichochoroni, umehangaika ukiwa unahangaika, unatafutwa, wanted by police, wanted by police, wanted by police. Mungu kwa lugha nyingine anasema sasa unarudi tena nyumbani kwa baba yako, ambapo ni zaidi ya kule kwa Farao. Hapa unarudi, utakaa, utalindwa, utatunzwa, utakula, utaishi vizuri, na uko uweponi mwa Mungu ambaye ni zaidi ya vyote vya kidunia. Sema amina kwa Yesu Kristo. Unarudi tena uweponi mwa Bwana, unarudi tena nyumbani kwenu, unarudi tena kwa baba yako. Mpo hapo wengi mnahangaika, mna wame hawawapendi, mna wake hawawapendi, mna wazazi hawawapendi, mna watoto hawawapendi, mnatembea unasema mimi niko rejected, niko rejected, kuna roho ya kukataliwa inanifuata, nina roho ya kukataliwa inanifuata, nakataliwa, nakataliwa. Nataka niseme kitu kimoja, unachokihitaji ni uwepo wa Bwana maishani mwako. Unahitaji uwepo wa Bwana maishani mwako. Narudia, unahitaji uwepo wa Bwana nyumbani mwako. Ndio maana Petro, Yohana na Yakobo walipokuwa uweponi mwa Yesu Kristo, alipojidhihirisha kwao, alipojifunua kwao, alipojidhihirisha kwao, alipojidhihirisha kwao, Petro akasema mimi nataka tusitoke hapa, mimi nataka tujikalie hapa hapa, tajenga vibanda vitatu, cha kwangu, cha nani, cha nani, cha kwake hakipo, anataja cha wengine wakina Elia na kina Sau, cha kwake mwenyewe. Ngoja niseme ya kwamba ukigusa uweponi mwa Bwana hutaki kutoka. Ukigusa uweponi mwa Bwana hutaki ung'olewe. Ukigusa uweponi mwa Bwana hutaki mtu akusumbue. Ukigusa uweponi mwa Bwana hutaki utolewe. Tunahitaji kutoa uweponi mwa Bwana. Mimi naombea Wakristo wa Victory Christian Center, Bwana awape moyo kutamani kukaa uweponi mwa Bwana. Ignite, ignite.
Ni Bwana akupe ile shauku ya kukaa katika uwepo wa Bwana wakati wote, maisha yako yote. Jambo la mwisho kabisa ni utakatifu na uchaji. Mungu anasema vua viatu, ishara yake nyingine ni utakatifu. Nataka utakatifu, nataka usafi. Anasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Stress utakatifu, Waebrania anasema hivyo. Na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Utakatifu. Mungu anataka maisha ya uchaji, maisha ya utakatifu, maisha yanayomlingana, maisha yanayompendeza Bwana. Uishi kwa kumpendeza Mungu. Ni sawa tunawapendeza mabosi, tunawapendeza watu, tunawapendeza na wanadamu, ni jambo la baraka sana, lakini zaidi tumpendezeni Mungu wetu wa mbinguni. Pendeza Baba wa mbinguni. Na ule moto ule, ule moto ule, ule moto ule, ule moto ulikuwa ni ishara ya uzuri wa Mungu, ishara ya upendo wa Mungu, ishara ya kujali kwa Mungu. Mimi nakuombea uliokata tamaa, umevunjika moyo, vitu vyako havijaenda vizuri, leo Bwana aweke ishara ya moto katika maisha yako. Imani yako ikainuliwe tena na tena. Moyo wako uliokuwa umeinama ukainuliwe tena. Moyo wako uliokuwa umechoka ukainuliwe tena na Bwana. Kuna moto unawaka wa Roho Mtakatifu. Kuna kijinga kinawaka cha Mungu. Kuna moto unawaka wa Mungu. Sema amena kwa Yesu Kristo. Bwana akupe kuona huo moto. Ni ishara ya uzuri wa Mungu. Ni ishara ya utumaini katika Mungu na imani katika Mungu. Bwana akupe kuona huo uzuri uliopo katika Mungu wako. Wengine mmepita mapito mbalimbali, wengine mmekuwa na hali za kukatisha tamaa, kuvunjwa moyo, vitu vyako fulani haviendi unavyotarajia, haviendi unavyotamani viweze kuwa. Ninasema kuna moto wa kuleta upendo wa Kristo na tumaini jipya na imani mpya katika maisha yako. Umechoshwa na hiki, umevunjwa moyo na kile pale, leo Bwana aweke tena kijinga cha moto juu yako, aweke tena moto wa Bwana juu yako, vitu vyako vianze kupata imani tena, tumaini likainuke kwa upya, imani ikainuke kwa upya, tegemeo kwa Bwana likainuke kwa upya, tarajio lako kwa Bwana likainuliwe kwa upya. Roho ya kujikatia tamaa ikaachane nawe, roho ya kujikatia tamaa ikaachilie akili zako, roho ya kujikatia tamaa ikatoke mbali na maisha yako. Nisema ibada ya kwanza namalizia na hapa. Mazingira yana shape na kufikiria kwa mtu. Environments zina shape kufikiria kwako. Mazingira. Ukimchukua mtu ukamweka kwenye mazingira fulani, yatamwathiri either kwa hasi ama kwa chanya kufikiria kwake, muonekano wake, uthamani wake, ile hamasa yake, self esteem yake. Mazingira. Hujampiga, hujamtukana, hujamlaani, lakini msubject mahali fulani inamchange. Ndio maana ndugu zetu wakienda Ulaya, wakienda Marekani, baada ya mwezi mmoja akituma picha tu kidogo, jamani angalieni hapa tuko kwenye mall, mnamwona amekuwa mzuri. Umeshawahi kuona hicho kitu? Mazingira tu yamembadilisha. Hana hata hela mfukoni, ila mazingira tu. Kuna mabinti wanaonekana wako ugly, hawavutii, lakini mbadilishie mazingira, mtagombana hapa ndani vijana, mtamkimbilia. Change tu mazingira yake. Kuna vijana wako hapa wanaonekana wako wamechoka, mbadilishie mazingira kidogo tu, miezi mitatu sita, nenda kakae Marekani, nenda kakae sijui Ujerumani, arudi hapa, kitu kingine tofauti. Mazingira tu. Yesu, Mungu anapomwambia Musa njoo, njoo uweponi mwangu, yuko anambadilishia mazingira, anageuza mazingira, anabadilisha mazingira, anageuza mazingira. Na anapogeuza mazingira, anajua nageuza na ufahamu wake, nageuza na kujitambua kwake, nageuza na anavyojithaminisha mwenyewe, nageuza uthamani wake. Na kuombea Bwana akusogeze weponi mwake, na kuombea Bwana akusogeze weponi mwake, na kuombea Bwana akusogeze weponi mwake, ili uanze kujitazama kwa tofauti. Thamani yako ikiwa ndani ya Kristo ni ya tofauti sana. Ubora wako ndani ya Kristo ni wa tofauti sana. Maisha yako ndani ya Kristo ni ya tofauti sana.
Vipawa vyako ndani ya Kristo ni vya tofauti sana. Wewe ni tofauti sana. Ila ni kwa sababu uko mbali ya moto. Sogea kwenye moto. Wasema yule hajui sijui nini. Mimi nilipokuwa nakuja kuchukua hili kanisa mwaka 2002, mzee mmoja alikuwa ni mzee sana, alishafariki, alishaenda kwa Bwana, wa TAG. Akaniambia, wewe mzee, wewe Titus amekudanganya. Wewe sio mchungaji na huwezi ukachunga. Rudi kama mchungaji msaidizi kule. Alivunja moyo sana. Alivunja moyo, sema rudi. Umedanganywa, wewe huwezi ukawa mchungaji, huwezi kabisa. Rudi kule. Ija watu wanaangalia kwa nje, lakini Mungu anaangalia ndani. Wanadamu tazama kwa nje, lakini Mungu anatazama kwa ndani. Niko hapa. Niingia na uoga sana. Na kuna wakati kanisa lilistaki likukua kama si mwaka mzima limekaa stagnant kabisa, limetulia. Nikasema ule unabii ule mzee ndio umeanza kutimia sasa. Kibinadamu inatisha. Hakuna anayeokoka, hakuna anayekuja, hakuna unayebatiza mwaka mzima. In fact wakimaliza vyuo vikuu hao wanaondoka zao kwenda mikoani kwao. Kanisa linapungua kiidadi. Ngoja niwaambie ni watu wa Mungu, ukikaa uweponi mwa Bwana akili yako itashepiwa sawa sawa. Utapata ujasiri usio kwa kawaida. Utafanya yale ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya kwa namna ya kawaida. Watu wataanza kujiuliza, hivi ni yeye au si yeye? Ni yeye au si yeye? Ni yeye au si yeye? Ngoja niseme, tunahitaji tukae uweponi mwa Bwana. Kama Marekani inawabadilisha watu wanaonekana wazuri, je, Mungu si zaidi ndugu zangu? Kama Ulaya inabadilisha watu wanaonekana warembo, je, Mungu si zaidi ndugu zangu? Kama hata hapa Dar es Salaam wenye hela hela kidogo inawabadilisha, je, kwa Mungu sio zaidi? Ingia uweponi mwa Bwana. Ingia uweponi mwa Bwana. Ingia uweponi mwa Bwana. Nasema ingia uweponi mwa Bwana. Na Mungu nampenda. Alimwambia Musa, vua viatu, mahali hapa ni patakatifu. Kuna vitu ambavyo ni majukumu yako. Mungu haji kuvua viatu, vua mwenyewe viatu. Kazi ni ya kwako. Na tunaposema ingia uweponi mwa Bwana, ni wewe vua viatu, tembea, nenda uweponi mwa Bwana. Namna gani nitatembea mchungaji? Funga tatu kavu. Namna gani nitatembea kwenda? Nenda kwenye ibada kanisani. Oh, sema amina kwa Yesu Kristo. Namna gani nitasogea uweponi mwa Bwana? Fanya utumishi mbele za Bwana. Mlingane Bwana katika neno lake. Ishi maisha matakatifu, ishi maisha yanayompendeza Bwana. Ndivyo tunavyokaa uweponi mwa Bwana. Ndipo mentally, kwa sababu umebadilishwa mazingira, utaanza kujiona ya kwamba kuna kitu Bwana amenipa. Nina kitu cha tofauti. Nina kitu ambacho nimepewa na Bwana. Ninakuombea tunapokwenda kuhitimisha ibada hii. Simameni watu wa Mungu. Simameni watu wa Mungu. Bwana aingize kitu katika maisha yako. Huyu ni Musa, tunasoma mambo yake, miaka mingi imepita tangu wakati wa Musa, lakini leo vitu hivi ni vya kweli kwetu. Bwana avifanye kwako. Mungu ana majibu. Kanisa, narudia sema, Roho Mtakatifu ana majibu. Roho Mtakatifu ana majibu hata mchana huu. Wale ambao mna kiu, mna njaa, ana majibu Roho Mtakatifu. Ulikuwa ni mtu usiyeweza kuongea, utaongea. Ulikuwa ni mtu unasema sina kibali, utapata kibali tena. Ulikuwa ni mtu umejikatia tamaa, utapata tumaini tena. Ulikuwa umeanza kusettle for a less, utaanza kusema naweza tena, kwa sababu Bwana amesema mimi nitakwenda tu. Yeye mwenyewe atajua namna ya kufanya. Na kutia moyo kwa neno ya kwamba wito uko juu yako na moto unashuka juu yako. Bwana akusababisha ujione wa tofauti sasa.